Nchi
Who takes the initiative
ambaye anachukua mamlaka
and changes the future and the destiny of the land
na anabadilisha hatima ya hiyo sehemu
and the future of the people of that land.
Na maisha ya kesho ya watu wa hapo mahali.
So tomorrow we have got a date with destiny.
Kwa hivyo kesho Tuko na mwaliko na hatima yetu, na nataka kuambia
And I want to tell you, your life will never be the same again.
Maisha yako hayatasalia kuwa jinsi yalivyo tena.
Can I hear you say amen?
Nisikie mtu akisema amina.
Shout amen.
Sema amina ya juu.
I want to read the word of God from the book of Mark chapter number 6.
Nataka kulisoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Marko mlango wa 6.
The Bible says, then he went out from there
Na Biblia inasema alienda kutoka pale
and came to his own country,
na kaja katika nchi yake,
and his disciples followed him.
Na wanafunzi wake wakamfuata.
And when the Sabbath had come,
Na wakati Sabato ilipowadia,
he began to teach in the synagogue.
Akaanza kufundisha kwenye sinagogi.
And many hearing him were astonished, saying,
Na wengi walipomsikia wakashangaa na kusema,
"Where did this man get these things?"
Huyu mtu alipata wapi mambo haya?
Everybody say things.
Kila mmoja wetu sema mambo.
Geukia mwenzako mwambie things.
Wasio mombole ebindu.
Mwambie tena vitu.
Mbole bindu.
Somebody say things.
Mtu aseme vitu.
Where did this man get these things?
Huyu mtu alipata wapi mambo haya?
And what wisdom is this which is given to him,
Na hekima hii ni gani ambayo imepewa yeye,
that such a mighty works are performed by his hands?
Ambayo kazi kuu kama hii inafanyika kupitia mikono yake?
Is this not the carpenter,
Je, huyu si mwana wa seremala,
the son of Mary, brother of James, Joseph, Judas, Simeon, and are not his sisters here with us?
mwana wa Maria, ndugu ya Yakobo, Yosesi, Yuda, Simeoni, na je, madada zake wapo pamoja nasi?
So they were offended in him.
Kwa hivyo wakakasirishwa na yeye.
But Jesus said to them,
Lakini Yesu akawaambia,
"A prophet is not
nabii hana heshima,
without honor except in his own country,
nabii hana heshima ila tu kwao nyumbani,
among his own relatives,
watu wa jamii ya mtu
and his own house."
Na nyumba yake.
And everybody say amen.
Na kila mmoja aseme amina.
Shout amen.
Piga amina ya kelele.
The message I want to preach on this ground
Ujumbe ambaye anataka kuleta kwenye uwanja huu
is a message entitled, "You Are Coming Back Home."
Kichwa chake ni ya kwamba unarejea nyumbani.
Tell your neighbor, "I am coming back home."
Geukia jirani mwambie narejea nyumbani.
If your neighbor doesn't talk, look for a good neighbor.
Kama jirani yako haongei, tafuta jirani mzuri.
Tell your neighbor, "I am coming back home."
Ambia jirani yako narejea nyumbani.
In life,
Katika maisha, kila mmoja,
everybody, whether you are born by roadside,
uwe ulizaliwa barabarani,
whether you are born on the road,
iwe ulizaliwa barabarani,
whether you have got no home,
iwe huna nyumbani,
whether nobody knows your parents,
hata kama kuna mtu ajuaye wazazi wako,
along the line,
kwenye barabara
there must be a home.
Lazima kuwe na nyumbani.
That's why the Bible says, "Be not troubled in your heart.
Ndiposa Biblia inasema, Usisumbuke moyoni mwako,
You believe in God, also believe in me.
amini katika Mungu, Pia aminini kupitia mimi.
In my Father's house, there are so many mansions.
Katika nyumba ya Baba yangu Kuna majumba mengi.
I go to prepare a place."
Ninaenda kuandalia mahali.
Which means Jesus was saying
Hii inamaanisha Yesu alikuwa anasema
that there is a home that is going to prepare for you.
ya kwamba kuna nyumbani ambapo anaenda kuandalia.
You must understand, when you have got no home, you live like a chokora.
Lazima uelewe, wakati una nyumbani, Unaishi kama mchokora.
When you have got no home, you live like a fugitive.
Wakati una nyumbani, Unaishi kama mtumwa.
When you have got no home, you live parentless.
Wakati una nyumbani, unaishi mtu ambaye hana wazazi.
And the Bible says, even Jesus, who was the Son of God, he went back to his home.
Na Biblia inasema hata Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu alirejea nyumbani kwao.
Somebody say hallelujah.
Watu waseme haleluya,
Soundman, niinulie sauti ya spika ya huku, besi iko sawa. Inua mkono juu, sema hallelujah.
haleluya.
Inua tena mkono juu, sema hallelujah.
Kinga mkono kuko ikulu, bora haleluya.
The Bible says that Jesus, he went back home.
Biblia inasema kwamba Yesu alienda nyumbani.
Tell your neighbor, I'm going back home.
Bola mrende huo
Tell your neighbor, I'm going back home.
Ambia jirani yako narejea nyumbani.
Tell your neighbor, I'm going back home.
Ambia jirani yako narudi nyumbani.
The Bible says he went back home.
Biblia inasema alirejea nyumbani,
But the moment he got back to his home,
na wakati aliporudi nyumbani, Biblia inasema
the Bible says he got into their synagogue and began to teach.
aliingia hekaluni mwao na akaanza kufundisha.
And the Bible says they asked, where did this man
Na Biblia inasema wakauliza, mtu huyu
get these things?
alipata wapi mambo haya?
Listen to me, Askote.
Nisikize leo watu wa Skote, ni nyumbani kwako tu
It is only your home that will always question your authority.
ambayo itauliza maswali juu ya amri yako.
Hallelujah.
Haleluya!
It is your home.
Ni nyumbani kwako tu.
When you buy a new dress, they'll be asking, where did you get the money?
Wakati unanunua nguo mpya, watakuwa unauliza ulipata wapi pesa?
It is your home.
Ni nyumbani tu.
When you become poor, they don't question the source of your poverty.
Wakati unakuwa maskini, hawaulizi umaskini unatoka wapi, lakini ukitajirika wanaanza kusema
But when you become rich, they began to say, we
uchie mbisienu ni kijiji chako ambao watauliza mafanikio yako.
It is your village that will question your success. But I came to announce today, anybody that is hearing my voice, the Lord will make you successful.
Lakini tumekuja kutangaza leo, kila mmoja anayesikia sauti, Mungu atawafanya mfaulu.
Ninatangaza siku yako ya kuinuliwa ni leo.
Bolanga litukulilo okukingulwa ni
Umaskini utaisha, ufukara utaisha.
oh butakabula mama kana
Kama unaamini, inua mikono juu, sema amen.
Subie kingula mkono ikulu, bola amina,
Sema amen.
bola amina,
Sema amen.
bola amina.
I know some of you, hakuna siku ambaye umewahi furahia maisha.
Najua baadhi yenu libulakho litukhu lya wasangala obulamu,
Maisha yako yalikuwa magumu.
obulamu bubwo bala butinyu,
Uliishi ukikunywa turungi,
wamenya nonywe sulu,
hata mkate kupata ni ngumu, hata kula nyama ni ngumu.
kata omukate okhunyola yale shida, olya enyama bwala obutinyu,
Lazima uende nyuma ya nyumba
mpaka oche inyuma yenyumba
uchune matawi ya maragwe
onoke likharaba khewichotekhe olye.
ndio upike, ndio uweze kukula. Lakini Mungu anasema leo, nikija niambie watu saba kwa hii madhabahu, how you left your father's house is not the way you are going to return, because God is changing your status.
Lakini Nyasaye abola nundi nje mbola bandu khumadhabahu yaka wolekhele inyumba ya papa wuwo sowalakalukha mbo tawe, kwa sababu Mungu anabadilisha hali yako.
Patia mwenzako high five, mwambie Mungu anabadilisha.
Eso mundu tajirako ompole Nyasaye akabukhanya
Ambie tena kuna kitu inabadilisha.
kila kitu inabadilisha.
Kama unaamini sema amen.
Subia bola amina.
Walisema
Babola
huyu mtu ametoa wapi hizi vitu?
omundu uyu ayinyisiena bindu ibi,
Huyu jamaa ambaye anawahubiria siku ya leo, mimi ambaye ninahubiri hapa,
obakambira uyu nondi
nilisukuma mkokoteni hapa Luanda zaidi ya miaka 12.
ndalusya mukokoteni Rwanda ya emyaka 12 na ikulu.
Kuna wakati barabara ilikuwa haijatengenezwa, hii ilikuwa ni msitu.
Waliyo litukhu lya linjira yisiali nialombwa taye lyale sipungu.
Ningetoka na mkokoteni huko Luanda,
Ndarula nomukokoteni Rwanda ila
nikipeleka safari huku ndani mpaka huko Salwa,
nimbilange binde Salwa
ninaenda mpaka huko Chalwa.
mpaka nje mpaka Njalwa.
Na wakati mwingine tungepelekea mtu mizigo
Namatukhu kandi ndakhaili omundu emisiko
na usiku ikutupate kwake, kwa sababu ya vile tulikuwa tumevaa.
nobutukhu bukhunyola uwe, sikila Bali khwebikhile.
Siku moja nilipelekea mtu mizigo huko mahali panaitwa Balikalare.
Litukhu elala ndayilila omundu emisiko abundu balanga Malikalare.
Alikuwa ameshukisha makabati na viti na vitu vingi.
Yali niyesiye bindu binji, chikabatende bindu binji.
Tukatoka Luanda kitu saa 11.
Khurula Luanda esindu lwesa 11.
Miaka hiyo hapakuwa na pikipiki, pikipiki imekuja juzi.
Matukhu yako sikhwali nende sipikipiki tawe, syaichile mukoloba.
Baiskeli zilikuwa chache,
Chindika chali chinditi,
lakini baiskeli hazingeweza kubeba mizigo.
lakini chindika syakhakingile misiko tawe.
Magari ya usafiri ilikuwa chache.
Emichokha chokhusafira chali mititi.
Wakati huo kulikuwa na matatu moja inaitwa Nanga Riders,
Matukhu yako khwali nende muchokha mulala kwalanga Manga Riders, kwarulanga akulu yao.
ilikuwa inatoka hapa juu. Mimi nilikuwa makanga kwa hiyo matatu.
Ise ndali makanga khumatatu yako.
Hata ukienda kwa Facebook yangu
Kata nocha khuso kitabu yangu
utakuta niko hapo na Nanga Rider
nonyola niende Manga Rider,
nikiwa na jamaa moja anaitwa Alela, anauza majani,
nindi nende mundu mulala ngwalela kusya majani
na vijana ambao walikuwa wanaendesha hiyo matatu.
nende abasiani bene bali
So wakati nilipoenda Balikalare, huyu mzee ikawa ni usiku,
kolwadacha balikala omusakhulu wirulila ni butukhu
ikawa ya kwamba hawezi kutuachilia kwa sababu ni msitu,
nabasanyala khulakhula ta sikila nesipumu, lakini khandi urie sikhunyala khukona uwe tawe.
lakini pia ameogopa hatuwezi lala kwake. Mzee aliamua kutuingiza
Omusakhulu yama khukhwinjisya
mahali anafuga mifugo yake, akatufungia ndani na kufuli nje.
abundu warechanga ching'ombe chino nakhufungira musiko saa 11 naba ubukhile okhureba kali khuli mukari, nakhubola sasa munyala
Saa 11 mzee akawa ameamuka kuuliza kama tuko ndani, akatuambia sasa tunaweza enda. Maisha ilikuwa ni ngumu sana.
obulamu bwali butinyu sana.
Wakati huo nilikuwa naishi maisha ya kushukiwa.
Olwene ilwo ndali nende obulamu bwa bandu bandola ne bekosa.
Ndalindamenya musilinya mbaindi.
Nilikuwa ninaishi kwa Wahindi,
Sikuwa namaliza wiki 3 kabla sijashikwa.
sindamala matuku kataru nisile khutilwa tawe.
Sio bangi, sio wizi, sio pombe, sio kupigana.
Siyo selinjaka sibula bwibi, selinjaka sikhula khupana tawe.
Nilikuwa natembea usiku, hata majirani wakanichukia.
Natenda butukhu kata barende banjaba,
Lakini wakati nilipookoka
lakini olwandenda onibwa ninyola bweyangu
nikapata nafasi, nikatoka hapo kwetu Msihale, nikaenda huko mahali nilienda.
nirula efwe musikhaleo ninjia ndacheya lwandakalukha
Wakati nilirudi, kuna watu waliuliza, huyu kijana mwenye alikuwa anasukuma mkokoteni, hii mambo yote ametoa wapi?
bandu barebana omusyani uyu owakhwesa omukokoteni amang'ana yakainisie
Hata nawe nakutabiria leo, kama unanisikiza, simama kwa miguu.
na ndio ndakutabiria numbulanga sinjira mulecho yokhwinia bandu basabasabi nonyala khwicha yicha yi nyakhutabiria
Nataka kutabiria watu 7 kwa hii uwanja. Kama unaweza kuja pande, kuja pande. Nataka muje huko. Nataka kutabiri sasa. Kuna watu vitu vinabadilika saa hii.
yabandu bakalukhana ebindu, khuli abandu bakalukhana ebindu.
Yes, kuna watu vitu vinabadilika. Songeni karibu kila moto. Songeni karibu, songeni karibu, songeni karibu.
Ichaembi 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 nyakhulina kingelemi
Nataka nikiongea unainua mikono. Kuna watu natabiria leo. Wakati niliporudi, Mungu alibadilisha maisha.
lwandakalukha Nyasaye akalukhanya bulamu bwange tangasa khukhwononi lwolarula mumukutano solakalukha mbo tawe.
Ninatangaza kwako leo, vile utatoka kwa hii uwanja sio vile utarudi kwenu. Kama unaamini sema yes.
Nosubiye bolaye bolaye bolaye.
Sema yes. Sema yes. Wacha nikuambie, mimi sikuzaliwa kanisani.
Lekha khubole ise sindayibulwa mukanisa tawe,
In fact, boma ambalo linatoka ndani
mwitala lyarulamo
kukawa nje yasukuma mkokoteni,
kuka wanje
yasukuma mkokoteni
babu yangu alisukuma mkokoteni ya
okwechisolia. Baba yangu wakati alipoacha shule akasukuma mkokoteni.
kuka wanje papa wanje lwalekha sikulu nakhwesa mkokoteni
Wakati nilipoacha shule nikasukuma mkokoteni.
lwandalekha sikulu ninyinjila khukasi yokhusukuma.
Maisha yangu na ya Yesu hakuna tofauti.
Obulamu bwanje na Yesu kulikho nde
Yesu wakati aliporudi kwao hawakumuona kuwa mtu ambaye amekuja kuwasaidia.
Yesu lwayakalukha wabwe sibalola manya nomundu wichile khubakhonya tawe, balola omundu womufundi
Waliona mtoto wa seremala. Nisikize kama unanisikiza.
mbulano
Sijui wapi umetoka, lakini kuna kitu Mungu atakufanyia ambacho watu wa kwenu watashangaa.
korwa niyena orule, lakini khulienda sindu syasakho abandu boenywa balacheka nosubila abola
Kama unaamini sema yes.
Sema amen.
Bola amina.
Yesu alikuwa mtoto wa seremala
Yesu yali mwana wa mfundi wa chimbao,
na asenda aliyo mwana wa msukumi wa mkokoteni.
na yeye alikuwa mtoto wa mvutaji wa mkokoteni,
Mpaka wakati nilipoacha class 8
lakini lwayaleka class 8
nikaanza kusukuma mkokoteni.
nataka kukhwesa mkokoteni, lakini Yesu
Lakini Yesu ni nani? Natangazia wamama watano kwa hii uwanja.
bolanga bamama barano mukuri mno.
Yesu ni nani?
Yesu ni wina
Natabiri leo Yesu ni nani?
ini yango bunani nondi
Na kutangazia mama leo, mzee wako amefungwa kwa pombe, lakini leo anafunguliwa.
bolanga nondi sasa wabwe boywa malwa nonda buhebolelu
Watoto wako wanashika bangi, lakini leo wanafunguliwa.
abana babo banywa bonde bafungulwa inyumba yenyu eononekha kini nonde fungulwa.
Nyumba yenu imeharibika, lakini leo wanafunguliwa. Sema yes.
Bola ye
Sema amen.
bola amina.
Nataka uinue mikono zako juu.
Yokinge mikono chicho ikulu,
Inua mikono zako juu.
kinge mikono chicho ikulu, kinge mikono chicho ikulu, kingule mikono chicho ikulu.
Inua mikono zako juu. Inua mikono zako juu. Ikiwa unasikia hii sauti, pahali popote ulipo, ninakuomba uinue mikono yako juu.
Nolanga sauti ino abundu wosi oba noli sayangore mikono chicho ikulu,
Kama mkono mmoja iko busy, nataka uinue mikono ingine juu.
kamukhono mulala ekasi onyala khula okundi ikwo ikulu.
Kuna kitu Mungu, kuna Mungu anabadilisha.
Aliyo Nyasaye okalukhania abandu.
Sijakuja kuwaletea injili.
Sinjira khubalera injili tawe,
Mimi mwenyewe ni injili.
sinjira khubalera likambo tawe. Ise mwene ndi likambo, ise mwene ndi likambo.
Mimi mwenyewe ni injili. Kama mliwahi sikia ile kikundi ilikuwa inaitwa 42 Brothers.
Noba nwawulilakho esikundi syailwangwanga 42 Brothers,
Niliwahi kuwa kwa hiyo kikundi.
ndalikho mulala khube
Nikatengeneza yangu yenye nilikuwa naita Ninja 7.
nane nimno mesyachakhulanga nijase, lakini Nyasaye ngwi
Lakini Mungu ni nani? Ninatabiria watu 7 kwa hii uwanja.
nyakhula khwikhamulole khwandu
Kama kuna mtoto ambaye amekaa kwa ujambazi na amekolea leo, ninatangaza kwa hii uwanja, imani yako imkamate aokoke.
naliyo mwana yakhala naliyo mwana bora mushukuri mno
Kama unaamini sema fire.
olisubira lilo limutira onwe nowamena bola mulilo
Inua mikono juu. Father,
ngemukhono chicho ikulu.
in the name of Jesus, we pray for your people.
Baba, katika jina la Yesu tunaombea watu wako,
We pray that you will deliver them today.
tunaomba uwakomboe leo,
That God, you are a God
ya kwamba Mungu wewe ni Mungu
who comes to the rejected.
ambaye unawachia wale waliokataliwa.
Your word says that you came to your own,
Neno lako linasema ulikujia walio wako,
but your own did not accept you.
lakini walio wako hawakukubali.
But for those who accepted you, you gave them the power to become sons of the living God.
Lakini kwa wale waliokukubali uliwapa nguvu fanyika kuwa wana wa Mungu aishiye.
Mungu, ninaomba kwa hii uwanja,
Baba saya msura shukuri mno
kumbuka mama mmoja, kumbuka mama kwa hii uwanja ambaye amelia kwa sababu ya nyumba yake, ambaye amelia kwa sababu ya watoto wake, ambaye amelia baba kwa sababu ya mme wake.
ichusia mama mulala walakaire sana khulwa inyumba niye, walakaire sana sikira bana babe, walakaire sana sana sikira omusacha gwe.
Mungu, ikiwa uliniokoa ukatoa bunduki kwa mkono yangu, ukatoa pombe kwa kinywa changu, ukatoa bangi kwa mkono, ukatoa upanga kwa mkono, hata hao pia unaweza waokoa.
Nyasaye kali wambonia noinia omurundo mukhono chyange, noinia malwa mumunwa kwange, noinia inchaka mikono, noinia olupanga mikono, kata yabonyela khubawonia nobemusia bosi abakola leo nondi
Ninaaminia vijana wote ambao wananisikiza siku ya leo, ambao wametegwa na ulevi, Yesu naomba wafungue Baba, wafungue Baba, wafungue Baba, wafungue Baba, wafungue Baba.
abatirwa Nyasaye saya wafungule, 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 wabolole.
Shanda bokota labakata. Inua mikono juu. Let the power of God come upon you.
Yes, in the name of Jesus.
Ninatangaza kila madhabahu ambayo inapiga jamii yako, ninaikamata siku ya leo kwa hii madhabahu.
Ulanga ukaopanga family katiranga kulira lya Yesu, iranga balosi bosi, tiranga balosi bosi, chome sambwe, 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 chomeka, chomeka, chomeka.
Ninakamata kila wachawi, kila mizimu nakamata. Mizimu chomeka, mizimu chomeka, mizimu chomeka, mizimu chomeka, mizimu chomeka, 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 chomeka.